Naam, waligani fajetu wa Fety Media, ni muda mwingine tena. Tunakutana mjengoni hapa hapa, si kwingineko bali ni Fety Media. Fety Media bwana, siku zote imehakikisha kuletea habari moto moto zenye uhakika, habari za kuburudisha, za kufunza. Tunapeana mafunzo hapa na pale, mradi tupate kusonga mbele bana. Si unajua bana, bila kupeana elimu hapa na pale tutakuwa hatusongeshani mbele, bali tunarudishana nyuma. Pasi kusahau bwana, huu ni time nzuri sana ya wewe kunisikiliza kwa makini kabisa, especially kwa ile jambo ambalo nakusikiliza siku ya leo, jambo kubwa kidogo. Ni kubwa afu ni kidogo, lakini wacha kuchukulia kama ni kubwa kwa sababu jambo ambalo limeleta maswali mengi sana. Kwa nini ikawe yeye? Kwa nini hivi na vile? Ina maana wengine hawaonekani. Kama unajua Watanzania ni watu ambao wanapenda sana masuala ya competition. But apart from that, wacha nikulete kwenye upande huu hapa, ukumbusha kusubscribe na kuturn on notification, then link up your friends wapate kujoin Fety Media kwa sababu tuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia na tunazidi kukupikia ili next year upate kuenjoy zaidi, and without forgetting to comment uwezavyo pale, mradi ipate kutupa like a lesson kwamba okay, Fety Media have to do this and this, ili mradi tu kwenda mwaka 2024 tupate kukizi vigezo vyote ambavyo wafuatiliaji wetu wa Fety Media wanavihitaji. So make sure una comment uwezavyo kuhusiana na habari ambazo tunakuletea, lakini pia kuhusiana na utendaji wetu wa kazi kama Fety Media. Ungependa ni kipi mwaka 2024 tupate kuwa nacho, tupate kukiongeza katika Fety Media, tufanye hivi tufanye vile. So tunakutegemea sana ushauri wako, lakini pia make sure una comment vitu ambavyo ni vya maana. Ukuta somebody anakuja tu na comment matusi na nini, unakuwa haipendezi. Bana, nisikuchoshe sana, wala nisikulie muda wako mwingi mwingi sana. Wacha nikusogeze kwa habari ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo inayomhusu msanii mkubwa tu kutoka hapa nchini Tanzania, au Afrika kwa ujumla, naweza kumuita hivyo sababu anatambulika sasa hivi Africa, East Africa and wherever you go. Ukizungumzia Diamond Platnumz huwezi ukaacha kusikia ngoma zake, huwezi ukaacha watu kuwasikia kwamba wanakwambia wanamfahamu. Na kubwa kuliko ambalo limefanyika ni hususan wa jambo kidogo ambalo ninaweza kusema ni la heshima kwa msanii wetu huyu Diamond Platnumz kupata heshima ya kwenda kuperform katika uzinduzi wa uwanja wa Abeid Amani kule Zanzibar. Ni uwanja ambao ni wa kisasa, ukiangalia tunaelekea katika michuano fulani fulani ya AFCON na nini. So ni kitu ambacho ni honor. We are honored to have that stadium kwa sababu ni uwanja ambao utatuheshimisha hata wageni watapokuja hawatu kwenda kutangaza kwa mabaya, watatangaza utalii wa Zanzibar, lakini pia watatangaza utalii wa uwanja wenyewe ulivyo. Lakini jambo hasa ambalo nimekusogezea ni kuhusiana na yeye Diamond kupata nafasi hiyo ya kwenda kuperform katika uzinduzi wa uwanja huo wa Amani kule. Kumetokea na wimbi kubwa la watu likiwa linazungumza kwamba bwana Diamond Platnumz anapata madili kutokana na the way anavyojiweka, ni mtu fulani mwenye heshima lakini hana dharau hivi na vile. Lakini kuna wengine wanakuambia Diamond anapata hizo show kutokana na kujuana, kutokana na kuwa karibu na viongozi wa upande wa chama cha CCM. That's why anapata show kwa urahisi kabisa. Na wengine wanaibuka wanakuambia bwana Diamond ni mtu fulani hivi ambaye ana bania bania. Kwa inawezekana hiyo deal ilikuwa ni ya mtu mwingine, lakini nataka mtumia Diamond, bwana tunamhitaji msanii fulani tukufanyie connection hivi na vile, imeshindikana nini hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi sidhani kwamba serikali inashindwa kumhitaji msanii mwingine tofauti mpaka ikamtafute kwa njia ya msanii mwingine. Ni kitu ambacho hakiwezekani, maana kuna wizara ya utamaduni na nini ambayo inahusika na tasnia nzima ya masuala haya sanaa. So I'm sure wangeenda katika wizara maalum and then wangetaka msanii gani akapate kuperform. Lakini kwa hili ya Diamond kupata heshima hiyo kwenda kuperform kule Zanzibar kwa siku ya jana, na kiukweli inaonekana ameua kweli kweli, kwa sababu shangwe lilikuwa kubwa. Kama unavyojua Zanzibar ni kisiwa fulani ambacho kiko na maadili fulani fulani ya Kiislamu na nini, na baadhi ya vitu vinakuwa havipewi priority kama masuala hayo ya sanaa, kwa sababu inavyoonekana, the way wasanii wanavyovaa na maadili ya kule kidogo inakuwa havirelate kabisa. Lakini kwa jambo amefanya Diamond jana ambalo limeonekana ni jambo ambalo linaonekana kweli wa Zanzibar wameamka na wamempokea kwa upendo mkubwa sana. Kuzungumzia Zanzibar kwanza, msanii ambaye anawakilisha, huwezi ukazungumzia msanii mwingine zaidi ya Zuchu kutoka katika lebo ambayo ya msanii ambaye anaenda kutumbuiza huko. So ina maana kwa upande wa Zanzibar kidogo, kwa wasanii upande wa kiume kidogo bado hawajaamka vile, nafikiri kutokana na mahadhi ya kwao, kutokana na tamaduni za kwao. That's why bado game ya kwao haijachangamka sana. Lakini ukizungumzia Zanzibar bwana, sizungumzii kwamba ni nchi nyingine. Zanzibar ni Tanzania. Huwezi kusema Zanzibar tu kwa sababu sisi tushaungana, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So Diamond tu kwenda kuperform katika uwanja ule, kaenda kuperform nyumbani kwa sababu ni Tanzania pia. Lakini maneno ya watu kwamba Diamond ni mtu fulani hivi mjanja mjanja nini. So katika game in short, tunapaswa kuwa ni watu ambao ni creativity, lakini pia ni Watu ambao ni wagunduzi wa vitu yani usijiweke kama mimi msanii basi ndio mimi msanii tu, siwezi nikawa na socialize na watu wa siasa au watu wa namna hii na hii. So vitu vile vinakuwa vinakufanya wewe upoteze baadhi ya madili mengine, watu wanaweza kuona ni mtu fulani anaenata na nini. So make sure kama ni artist unafanya vitu ambavyo kidogo vitakuwa na impact kwako. Kuwa karibu na watu tofauti tofauti, mradi tu kujaribu kujenga bond nao, ili mwisho wa siku na connection na connect inakuwa ni rahisi. Na Fety Media kwa leo tumeweza kwa design hiyo, yani tulikuwa na mtangazaji wako pendwa kabisa Paul. Ukienda kule Instagram unapata kama Paul_MGLTZ, unanipata vivyo kabisa. Fety Media